Tano. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele. Nikauliza, hii watu wanakuja ni watu ya wapi? Nikaambiwa wanatoka Kinangop. Oh, wapi ingine? Pahali inaitwa Ndaragwa. Na wapi ingine? Pahali inaitwa Kipipiri. Ah, nikaambia watu yangu, then hakuna shida. Kama ni hao wanakuja, wacha tukutane na Kasongo kwa kiwa. Hey, saa ile nimeitwa. Ile watu ya Kasongo yote wamesimama, nasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Eh? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Mbona unatukana jamii? Usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho. Jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet, wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders, mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Kwa hivyo hii shida iko na kila mtu. Harambee. Nikimalizia vile Dr. Matiang'i amesema, Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 unasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi, akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wanajiita broad based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa.
Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tu.